Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu popote pale mulipo duniani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiendelea na ufafanuzi huu wa mti wetu huu wa mchekea katika kipande hiki cha pili. Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa utukufu wake na huruma yake, amenijalia mimi kuwa ni miongoni mwa wachache ambao wamebahatika kuyajua walau kazi mbili tatu katika huu mti, lakini na imani wengi mnaonitazama ni walimu zaidi ya kwangu na wengine wasionitazama wanajua mengi zaidi. Hivyo ni kusii wewe ambao sasa hivi unatamani kujua elimu mbalimbali ya miti, basi uwasaidie wenzio, wape wenzio, tupeane inshallah. Ndo madini yenyewe haya. Sisi wa Tanzania au sisi wanadamu, elimu inapatikana kwa nyingi pale ndipo inatolewa inshallah. Mimi nilizungumza kidogo hapa katika huu mti kuhusiana na mizizi yake, nikaelezea mizizi yake hii ni tiba, mizizi yake hii ni kinga, mizizi yake hii ni ponyo katika mambo mbalimbali. Lakini kabla sijaanza katika hichi kipande chetu cha pili, niwaambie kama kuna mtu anatakiwa auheshimu mti miongoni mwa miti ya kuheshimu, basi huu mti uheshimike sana ndugu zangu. Huu mti uheshimiwe mno. Huu mti umewatoa watu kwenye mitihani mikubwa. Huu mti umewasaidia watu kwenye kesi kubwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mti watu wameponya maradhi mazito mazito na mazito kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni miongoni mwa miti ambayo nayaamini katika ile miti mirahimu sana. Yani miti imepewa huruma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mara nyingi mambo yake ukiyafanya kwa kutumia huu mti unakuta ile jambo linafanikiwa. Mimi namshukuru Allah. Huko mwaka mmoja siwezi kusema sana historia za watu kwa sababu yameshapita, lakini nilimpa mtu dawa akiwa na maradhi makubwa, sijui ni kansa, sijui ni uchawi tu, uguu mpaka lilifikia wakati kuoza. Lakini nikamwambia nendeni mkamchumie mti wa mizizi ya mchekea, tengenezeni unga, aekewe kwenye uji, unga mwingine utengenezwe kwa mwepesi sana, uchungwe vizuri, wamwagie ule mguu. Wallahi suma wallahi, hadi hivi ninavyokuambia wewe leo, mtu huyo bado mzima na miguu yake hata akiamua kucheza mpira anaweza akacheza. Kwa hiyo ni mti ambao kuheshimika sana ndugu zangu. Naweza nikasema hakuna radhi lolote linalotokana na sihiri ama ni uchawi au jini mbaya katika mwili, isipokuwa kwa atakayekuwa na yakini akaja hapa vizuri akauomba mti. Kwa sababu watu wengine wanaanza kusema naomba, unauomba mti kwa sababu gani? Hujui tu na wala una elimu na hiyo miti. Kwa hiyo hii miti ni viumbe. Ndio maana Mungu akasema yusabihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Allah vinamtakasa vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa ardhini. Kama hichi kila kitu kinamtakasa, na mti ni kiumbe hiki, kitafika wakati na chao kitakufa, kinakuwa, kinazaa. Kwa nini wewe usije ukafika kwenye huu mti ukaamini kwamba huyu ni kiumbe kama mimi, isipokuwa mimi ni binadamu, yeye ni mti? Mwisho wa siku fika hapa, toa salamu, taja maelekezo uliyofuata, na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu biiznillah, basi utafanikiwa. Kama vile tu wasoma dua, wewe umesoma ikhlasi zako 11, umesoma ikhlasi zako 3, ukasema ya Rabbi namswalia Mtume, jambo hili nataka thawabu hizi ziende sehemu fulani fulani, na kwenye miti iko hivyo hivyo. Basi insha Allah, kwa maelezo hayo niwaambieni. Sasa nikienda kwenye chini kidogo kwenye mizizi, afu tupande juu leo insha Allah. Mizizi yake endapo kama utahitaji kufunga shughuli, na sasa nilishazungumza, lakini niwaambieni kwenye shughuli kuna kufunga namna mbili. Kuna kufunga watu wasikuroge, wasiharibu shughuli yako, lakini mchekea waweza kufunga shughuli yenu hata mtu na mtu wasibughudhiane, mtu na mtu wasiaswi. Kwa mfano, kuna mashughuli mengine unaweza ukapewa kama mtaalamu, ukasikia watu pale wanakunywa na mapombe, ukasikia watu pale wanaziniana, ukasikia watu pale hivi. Basi wewe waweza kuchukua mti wa mchekea huu kwa maombi yako vizuri, kisha ukafunga kwenye kitambaa chako chekundu ama cheusi, kisha ukaweka ndani unga unaitwa jogaimba, wenyewe wanaita mjogaimba. Uweke huo mti, funga hata kama kipande kidogo kidogo, funga fundo zako 5, kazike kwenye hiyo shughuli kwa nia. Watu pale hawata tapakaza vinyesi kwenye ule mji, hawatagombana katika huo mji, hawatazini, hawatafanya mitihani yoyote, hamna mtu atampiga mwenzie mpaka mwisho.
Hiyo moja. Lakini la pili, huu mzizi kama utakuja vile vile ukauomba, waweza kufunga hata njia. Yaani kwa mfano labda nyumba yenu unasikia inapenda kupita wachawi, ama eneo lako unaona linapita pita wawanga, majini wabaya, au unataka tu mji wako huu ni marufuku kuja mchawi, kuja jini mbaya, kuja kiumbe yoyote mchafu katika ule nyumba. So sawa, waweza kufunga hata mwizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Basi wewe njoo tu katika mti, njoo uchimbe hapa mzizi wake, rudi nyumbani, katika kile kizizi kitengeneze kama kijengo fulani, au kata vijiti vyako ukubwa hata wa kidole chako hicho. Sawa sawa, kidole chako cha shahada, alafu kule juu papasue kidogo. Ukishapapasua tengeneza, kuna dawa inaitwa kweme, wa mafundi wanaitengeneza, inapata mafuta. Kama hujui kutengeneza mafuta, chukua ile ichome spoku, mule ndani kuna kama kijimbegu chake au kijitunda chake tunasema. Kwa hiyo ukitoa tule gamba la nje, mule ndani kwenye kweme kuna kijimbegu fulani hivi au kijitunda chake. Kile ukikichomeka kwenye kisu labda, ukakichomeka labda kwenye spoku au kitu chochote chenye ncha kali, ukakika kwenye moto mkali, baada ya dakika 3 au 2 kitawaka. Kitapowaka, chukua kikombe chako cha udongo, bakuli yako udongo, basi kitachodondokea mule ujue hiyo ndiyo mafuta yenyewe ya hiyo kweme. Sasa njoo chukua aka kazizi chako ulichokitoboa katikati pale, kisha pachane kidogo tu, weka, dondoshea pale katikati ule mafuta ya kweme. Baada ya hapo, tafuta kitambaa cha sanda, lakini iwe imerudi, yani sanda ambayo watu walimchatia chania marehemu, kilichobakia kile wewe fungia pale juu, fungia pale pale ulipofunga pale ulivodondoshea neno yako. Baadaye unaweza ukakifunga hata ukaizingilia hata kile kijiti chote, kisha nenda kazike kwa kukisimamisha kwa nia yako. Lakini kabla hujazika, kumbuka ukifika kwenye ule mji au kwenye eneo unalotaka wewe asiguse mchawi, chukua pembe yake kote, yani pembe nne zote, mchanga kidogo na katikati, lakini hakikisha usiguse kwa mkono. Pembe yako yote ule mchanga usiguse kwa mkono. Baada ya kuchukua tu, idondeshe kidogo pale pale ulipoweka ule mafuta yako ya kweme, lakini kwa sababu utakuwa na kitambaa kile cha sanda, unaweza ukaweka ukajaza hata kidogo ule mchanga, kisha ukafunga, upatikane kijitu kama kidude tu fulani hivi, yani kama kirungu fulani, kakichomeke kile kwenye eneo lako. Tena watengeneza kimoja tu, chomeka katikati ya eneo au kokote pale, eneo lile lote ulilozunguka wewe, kwa sababu ulichukua mchanga, ni marufuku kuja mchawi au majini mbaya katika ile eneo. Hii ni kinga ya ajabu. Atakayejaribu lazima atakwenda kana maji. Akisema mimi nakwenda hapa kuangalia, basi insha Allah. Lakini hii mizizi, akina mama wengi ambao wenye tatizo sana la maradhi yale PID nadhani kwa lugha ya kibiolojia, ama pelvic inflammatory disease, kwamba ni ule ugonjwa akina mama wanapata shida sana kwenye nyonga, ama wengine wale hata kama imefikia period wanasema sijui ni machango, si madude gani, ni magonjwa mengi mengi. Basi wewe mchemshie hii mizizi kwa utukufu wake Allah, atapona na atapata ujauzito kwa njia ya wepesi kabisa, lakini sharti achemshe kwa muda wa wiki 2. So sawa, ukimwekea mwambie achemshe kwa muda wa wiki 2.